Shukrani sana mtazamaji wa Global TV Online kwa kuendelea kutufuatilia, lakini zaidi karibu, karibu katika magazeti yetu kutoka jumba la habari Global Publisher. Siku ya leo Jumamosi ya tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2016 nina magazeti mawili. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi. Katika ukurasa wa mbele kuna story kuhusiana na mauaji ambayo yanaendelea ya kila siku katika taifa letu la Tanzania. Gazeti la Risasi limeandika, katika taifa ambalo watu waliishi kwa amani, inasikitisha kuona watu wote hawa wamechinjwa kikatili. Jumla ya picha za watu 10 katika gazeti hili, ambapo watu wa kwanza kuna Egonia Filipo, Salum Masudi, Mkiwa Filipo, Eunice Peter, Umi Ulomi, Winnie Kisanga, Anate Msuya, Stefano Kisamo, Saidi Samba, Kadgo Chijo pamoja na wengine wengi. Lakini gazeti la Risasi limekuja na stori ya kutisha. Usikose kusoma gazeti lako la Risasi siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2016. Lakini pia katika gazeti la Risasi wengi tunamfahamu star mwigizaji wa kike Wolper pamoja na Harmonize, ambapo ni kapo ambayo inatamba mjini kwa sasa hivi. Mapenzi yao ni motomoto. Gazeti hili limekuja na story kamili kuhusiana na zawadi ambayo Harmonize amemnunulia Wolper. Unaambiwa kamnunulia gauni lenye thamani ya shilingi milioni 1. Lakini pamoja na matukio mengi kuwahusu wawili hawa mastaa wanaopendana, mmoja kutoka katika upande wa muziki wa Bongo Flava na mwingine kutoka katika tasnia ya Bongo Movies, wote utazipata stori zao ndani ya gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi ya Jumamosi ya siku ya leo. Usikose kupata nakala yako na kujisomea gazeti lako la Risasi Jumamosi ya siku ya leo. Tukiligeuza gazeti la Risasi katika ukurasa wa nyuma, stori kubwa inahusiana na mauzauza nyumbani kwa Waziri Nchemba. Wengi tunamfahamu Waziri Mwigulu Nchemba kama waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi. Siku ya Mei 31 lilitokea tukio la kushangaza nyumbani kwake. Bibi kizee mmoja alikamatwa akiwa anarandaranda katika nyumba akiwa na tunguli, katika nyumba ya Waziri Nchemba akiwa na tunguli pamoja na wembe wenye damu. Habari kamili utaikuta kwenye gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi katika ukurasa wa 3. Lakini pia stori nyingine ambayo imeandikwa na gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi, ni kuhusiana na wasanii wafanya uchafu location. Katika picha yangu inaonyesha hapa, kwa mujibu wa mimi ninayetazama, ukienda kufuatilia wote hawa ni wanawake, lakini ukiangalia uchafu ambao umefanyika utaweza kujua ni kina nani na kwa nini na ilikuwa ni katika location gani, katika tukio gani, uweze kujua. Lakini pia gazeti la Risasi linakuandikia Dr. Cheni alia na serikali. Wengi tunamfahamu Dr. Cheni kama mmoja kati ya wasanii wakali waliotoa tasnia ya Bongo Movies kutoka mbali hadi kuifikisha hapa ilipo, na ana mchango mkubwa sana katika tasnia ya Bongo Movie. Je, Dr. Cheni alia na serikali kivipi? Soma nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi ya Jumamosi ya siku ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2016. Gazeti la Risasi pia limekuandikia Lulu Diva Gigy Money wapeana makavu live. Wengi tumekuwa tukimtambua Lulu Diva pamoja na Gigy Money kama video vixen, lakini pia Gigy Money kama anaimba. Wote hawa ni mastaa wakali. Wapeana makavu kwa sababu gani? Kuna issue gani ambayo imeingilia hapo katikati yao? Gazeti la Risasi limekuandikia kisa kizima. Usikose kusoma nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi, Jumamosi ya siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2016. Tukiachana na hayo, gazeti la Risasi humu ndani likiwa lina peji nzuri ambazo zimependeza kweli kama unavyoona kama hivi. Usikose, tuna picha zenye mvuto, tuna stori zenye mvuto za mastaa pamoja na watu tofauti. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Ninahitimisha kwa kulikunja gazeti la kwanza la Jumamosi ya siku ya leo, gazeti la Risasi ninaliweka chini, alafu tunakuja na gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Gazeti lako pendwa, gazeti la Champion, mtazamaji wa Global TV Online, ukiwa unaendelea kuliangalia ukurasa wa mbele, kuna story ambayo imeandikwa Yanga yaongeza Mzimbabwe, alafu kuna koma Mgana. Wengi tunaitambua timu ya Young African Yanga, lakini imeongeza Mzimbabwe. Ni yupi? Hapa katika story ambayo inaendelea unaambiwa imeandika ni striker hatari Mgana anakuja na Plijim. Story kamili utaikuta kupitia gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Lakini ukurasa wa mbele pia bado katika gazeti hili la Champion Kuna story kuhusiana na Mourinho atenga amtengea Pogba bilioni 185.5. Gazeti limeandika katika ukurasa wa mbele kabisa hapa inaonekana. Lakini Mkwasa anakwambia Misri hawatoki leo. Tunaendelea kuangalia kwa mujibu wa gazeti hili la michezo, gazeti la Champion, Samatta Yanga inaifunga Mazembe, ni maneno ya Samatta. Lakini Hans Poppe apa amfuata kocha wake Zimbabwe. Gazeti lako pendwa, gazeti la michezo lina story kamili kutoka hapa hapa Champion. Copa America pamoja na picha za wachezaji mahiri kabisa zipo zimewekwa hapa. Kutoka hapo tunaligeuza gazeti lako la michezo katika ukurasa wa nyuma, ambapo stori kubwa iliyoandikwa na gazeti hili ni Mourinho jeuri amtengea shilingi bilioni 185.5 Pogba. Ikumbukwe kuwa Pogba ni kiungo kutoka Juventus ambaye amekuwa akiwaniwa na Manchester United, lakini pia amekuwa akiwaniwa na FC Barcelona. Mourinho aweka dau kubwa zaidi. Je, humu ndani gazeti hili limeandika kitu gani zaidi? Usikose kupata nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion kwa story kamili. Story nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, unaambiwa Smalling aokoa England, Rooney, Kane, Van Diesel, kazi ipo. Baada ya kusema hayo, nikwambia asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Global TV Online, naitwa Kelvin Shayo. Endelea kuwa pamoja na sisi.